Kama bunge na tumekuja tumeweza kuona, tumesikiza barua iliandikwa kwamba wasichana wetu wananyanyaswa na hali ya utendakazi ya hapa hii site inafanya vibaya sana na ubaguzi. Sheria za Kenya zinasema kwamba 30% ni wale wanatoka nje, na wale wanafaa kutoka nje ni wale wenye ujuzi ambao huwezi kupatikana kwa kaunti ya Makueni. Hii ni housing project ya kaunti ya Makueni, si ya Busia, si ya Amerika, si ya kwingine, ni ya hapa, ni ya watu wa Makueni. Kwa hivyo 70% ya wale wanafanya kazi hapa na casual laborers watoke hapa Makueni. Yes. Bila hiyo hatutasikizana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeongea nao mwanakandarasi anasema kwa county commissioner, badala ya kuja hapa kuna shida, ameenda kule. Vile tutafanya kama bunge, tutashurutisha Senate waweze kumwita cabinet secretary, waziri wa housing ambaye ni madam yule wa housing, aweze kuitwa katika Senate ndio aweze kujibu maswali na haya madai yote ambayo yameweza kuletwa na vijana wetu wamelalamika. Kwa hivyo rais, wewe mwenyewe ndio ulisema kuna bottom up. Hii bottom up sijui ni bottom bottom kwenda wapi? Kwa sababu wewe uliahidi vijana kazi, wanasumbuliwa hapa, wasichana wanasumbuliwa, umeleta wakora wengi hapa. Bure kabisa, wanakuja kusumbua watu.
Waongo.
Ati tingatinga ya changarawe sijui 1000. Ngapi inatoka? Kaiti River yetu must be protected and we want equivalent money for the sand collected. Hii sand inatoka hapa, inatoka Kaiti. Inatoka Mbooni. Na ile cotton, ile mchanga yote ya black cotton, ile ingine yote inafanya kazi hapa, tunataka tulipwe. Kwa sababu kwa BQ iko na ile kamati ilipitishwa na bunge. Tukapitisha Architect Maweu ikiongozwa kutoka waanze hii contract waweze kuleta. Kwa hivyo walete BQ hapa tujue nini ina cost how much na labor itakuwa namna gani, ndio tuweze kuendelea kama pamoja. Tusiposikizana kama vile Biblia inasema, hatutakubaliana. Na hiyo makubaliano wameleta hapa wasichana hatutaki, tunataka makubaliano ya simiti na randa na kupigilia mshumaa na kujenga nyumba. Hiyo ingine si hapa Makueni, wataenda kutafuta. Wasichana wetu ni warembo sana, si wa kuangusha huku kwa mawe bwana.
Mimi nataka kusema hivi kama mwanamke, hii kitu ya mtu kuambiwa lazima afanye mapenzi ndio apatiwe kazi, hatutaikubali Makueni County. Ninakumbuka vizuri sana wakati ule president alikuja huku, alisema maneno ya housing, ya affordable housing project ikianza huku Makueni, watoto wetu watapatiwa kazi, na alisema hii ni ajira. Sasa mimi nauliza jambo moja, hii ni ajira aina gani? Kama ni lazima mtu afanye mapenzi na mtu ndio apatiwe kazi. Mimi nataka kusema hivi na nataka kuambia wale watu ambao wanafanya kazi hapa kwa hii site, wakipokea ripoti kama hiyo ama mtu akiwaongelesha aseme ni lazima wafanye mapenzi ndio apatiwe kazi. Ninataka kusema hapa kwa sababu hapa tuko na wamama, ninataka niseme hivi, sisi kama wamama tutaandamana hii Wote Town ili tuweze kuprotest na tuseme we cannot allow that. We cannot allow our women to be misused. We cannot allow our people to be misused. We cannot allow our boys to be misused. Therefore, what we are saying as women, sisi tutaandamana na tunataka kusema hivi, watu wapatiwe kazi kwa usawa.